Katika kuasisi nyumba na kuifanya iwe ni nyumba ya Kiislamu, katuelekeza Uislamu ihyaul buyuti bidhikrillah, kwamba nyumba zetu tuziimarishe na tuzihuishe ziwe ni zenye utajo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika nyumba ya Muislamu inatakiwa iwepo dhikrullah, Allah atajwe, Allah akumbukwe kwa kusoma Qur'an, kwa kufanya dhikri, kwa kuswali swala za sunna katika majumba yetu. Mtume alayhi salatu wassalam anasema, ij'alu min salatikum fi buyutikum, jalieni sehemu ya sala zenu katika majumba yenu, wala tattakhidhuha quburan, wala msiyafanye majumba yenu kuwa ni makaburi. Kwa sababu gani? Makaburini ndio ni haramu kuswali, makaburini hakuswaliwi, lakini nyumba isiyoswaliwa swala za sunna hakuna. Yawezekana wale ambao wanaswali faradhi katika majumba yao, wanawake, mabinti zetu hawaswali, nyumba ile Mtume sallallahu alaihi wasallam ameishabihisha na makaburi. Kwa hiyo moja katika mambo ambayo yanaitengeneza nyumba ikawa ni nyumba ambayo ni hai, ni nyumba ya Kiislamu, ni kuhuisha dhikrullah, ikawa inasomwa Qur'ani katika nyumba, zinaswaliwa swala za sunna. Wewe ambaye ni kiongozi unaswali swala za fardhi ndiyo msikitini, lakini sehemu ya swala zako za sunna swali nyumbani. Nyumba ambayo misingi yake ni kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, bila shaka itakuwa nyumba hii ni baitun imaniyun, ni nyumba ambayo ni ya kiiman, ni nyumba ambayo watu wake wanamhofu Allah subhanahu wa ta'ala. Na haya ni mambo yanaandaliwa, yanatengenezwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika upande wa kuhuisha sunna za sala katika majumba anasema, rahimallahu rajulan, Allah anamrehemu mtu ambaye qama minal layli fasalla, amenyanyuka usiku akasali sala za sunna, wa aiqadha imra'atahu fasallat, akamwamsha na mke wake akasali. Fa in abat, kama atakuwa ni mzito mzito na usingizi, nadaha ala wajhiha alma, achukue maji kidogo amnyunyuzie katika uso wake kumaliza usingizi. Wa rahimallahu imra'atan, na Allah anamrehemu mwanamke ambaye qamat minal layli fasallat, amenyanyuka sehemu ya usiku baada ya kuwa amepumzika akasali swala za sunna taqarruban ila Allah. Wa aiqadhat zawjaha fasalla, akamwamsha na mme wake wakashirikiana katika kuhuisha nyumba kwa utaji wa Allah, akasali naye akiwa ni mzito mzito vile vile, akamnyunyizia maji katika uso wake. Hivi ndivyo inavyoasisiwa nyumba, ndugu zangu katika imani. Hivi ndivyo inavyotakiwa nyumba ya Muislamu iwe.